Kwa jina naitwa Dr. Victor Peter Msafiri, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga. Kwa ujumla wake mahitaji ya damu ndani ya halmashauri ya mji wa Mafinga, especially ndani ya hospitali yetu ya mji wa Mafinga ni makubwa sana. Average ya mahitaji ya damu kwa mwezi mmoja ni zaidi ya chupa 60. Na unaona mahitaji sasa hivi yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu ya kuongezeka kwa population, idadi ya watu ndani ya mji wa Mafinga imekuwa ni kubwa sana. Kwa tunategemea hiki kiwango cha damu ambacho sisi tutakuwa tunakipata leo kinaweza kuwasaidia wagonjwa mbalimbali ambao wanahitaji wa damu. Na niwakaribishe wanachama wengine na mashabiki wengine hata wa timu ya Yanga Sports Club, kwa sababu ni wapinzani wetu wakubwa, waweze kurejea kwenye viwanja hivi vya hospitali ya mji wa Mafinga, waweze kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya mama na mtoto na wagonjwa wengine ambao wanahitaji wa damu kwa kiwango kikubwa.
Kwa majina naitwa Dickson Nathan Lutewele, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mafinga. Kimsingi leo kama tawi tulikuwa tumepanga pamoja kwamba kama ambavyo maeneo mengine wanafanya, sisi pia kama tawi la Simba tumekutana pamoja na kusherehekea wiki hii ya Simba. Tumeona ni vizuri kuja kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi eneo la hospitali, lakini pia tukaona tuchangie damu kwa ajili ya wahitaji mbalimbali ambao wanahitaji damu. Tunafahamu kwamba damu haiuzwi. Damu ni kitu ambacho watu wanajitolea.
Msingi naona itaenda kusaidia hospitali. Hospitali itapata kuweza kupata damu muda wa dharura. Kina mama wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Kuna watu wanapata ajali, wanapoteza damu nyingi na wanakosa msaada kwa wakati. Kwa hiyo nadhani hili zoezi litatusaidia sana. Na
Kwa jina naitwa Ezra Martin Kidakule, ni mkazi wa mji wa Mafinga. Mimi ni mwanajamii, natambua katika jamii nao wenzangu wanaweza kawa na msaada. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuja kutoa damu inadhihirisha kwamba sisi pamoja na wanajamii wa kwangu mimi pia nimekuja kutoa msaada kwa jamii ambayo inanizunguka, kwa sababu ndani ya mpira tunatambua pia kuna jamii ambayo imepungukiwa damu, ina mambo mengi.
Majina naitwa Lucas Boniface Nyamanga. Mimi ni mwanachama halali wa Dar es Salaam Young Africans. Nawashukuru sana wanasimba katika kuadhimisha wiki hii ya wiki ya wenye nchi, wiki ya unyama mwingi. Kwa umoja wao, kwa ushirikiano wao wameweza kuja kutoa damu. Tunawaomba na kuwasihi sana wazidi kuendelea kufanya hili zoezi, kwa sababu zoezi hili la uchangiaji wa damu linasaidia maisha ya ndugu zetu walio na uhitaji wa damu. Zoezi hili tunaomba wenye viti wa matawi, makatibu na hata wahazini pia, lisiishie hapa tu kwa sababu ni wiki ya wanasimba au kwa sababu ilikuwa ni wiki ya wananchi kipindi hicho. Hapana, liwe ni zoezi endelevu kwa sababu linasaidia maisha ya ndugu zetu waliopo maodini, wanaohitaji damu, wanaopata ajali, kwa sababu utoaji wetu, utayari wao wa utoaji damu unaenda kusaidia maisha ya walio wengi, wale watoto, wazazi, wale majeruhi na wengi zaidi.
Unga mkono serikali katika uchangiaji wa damu kwa sababu ni kampeni ambayo imeanza siku nyingi na inaenda kufanyika. Na sisi kama Simba Sports Club tunapokea maagizo kutoka makao makuu ambayo yanahimiza kila mwana Simba na kila watawi kuhakikisha kwamba wanashawishi watu namna kuchangia damu. Muhimu wa damu si kwangu tu wala si kwako tu. Umuhimu wa damu ni kwa wahitaji wengi ambao tunao hapa nchini. Wanahitaji wa damu ni mkubwa sana. Hivyo basi sisi kama viongozi tunaona kuna kila sababu ya kuhakikisha tunahamasisha wanachama kuja kuhakikisha wanashiriki zoezi hili la uchangiaji wa damu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenzi kauli mbiu ya klabu yetu ambao kwamba walizindua kampeni maalum ya uchangiaji wa damu, na sisi tukaona kwamba tusiwe nyuma katika kampeni hii, tuende kuifanya na tuendelee kuitumikia mara kwa mara, kwa sababu ni kampeni ambayo ni endelevu, si mwisho leo tu.